Usafisha dhambi, ukatusafisha ili tukasikia neno lako. Mungu wangu, ninaponena nikiwa mbele zako, ninaomba ukanitakasa, ninaomba ukanitumia kama chombo. Sina langu la kusema, lakini namwalika Roho Mtakatifu ili akawa msaada wangu, na nikanena kadri na mapenzi yako, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Bwana asifiwe. Mimi sitakaa hapa, nitakaa hapa
Okay, tutatumia hiyo.
kwa sababu inanifaa kukaa wapi? Kukaa mahali hapa. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Tusalimiane. Happy New Year. Wengine hatujaonana mwaka huu. Happy New Year. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Naitwa Margret Kinyanjui au Bilha, Mama Jerry. Wale wananijua sana, wananijua Mama Jerry. Zaidi ya yote nimeokoka, Yesu ni Bwana. Amekuwa tegemeo langu na kimbilio ya maisha yangu. Amekuwa mtetezi wangu. Nimemuona katika hali nyingi akinitetea, akinilinda, akinihifadhi kwa wema wake. Na nimefurahi hata kuwa wakati huu wa mwaka huu, wakati ulianza niliambia Mungu nataka atembee pamoja nami. Nikaambia Mungu ya kwamba nilinena Zaburi 23. Nikasema ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu. Nikamwambia Bwana, nimekuwa nikichungwa na watu wengi na nikajichunga mwenyewe, lakini nimeamua mwaka huu Bwana uwe mchungaji wangu, uwe mchungaji wa maisha yangu, uwe mchungaji wa nyumba yangu, ya watoto wangu, kazi zangu zote, mienendo yangu, uwe mchungaji wangu. Na ninafurahia Bwana ni kwa sababu amekuwa mchungaji wangu wa karibu, ametembea pamoja nami na ninafurahia wokovu. Bwana asifiwe. Hata wakati huu natangaza wokovu wa Bwana ya kwamba yeye ni mwokozi wa maisha yangu. Ninamtegemea, ninamfuata, ndio akatanipa uzima wa milele. Aliniahidi uzima wa milele. Bwana asifiwe. Ninafurahi kuwa madhabahu hii ya Kiserian Parish ni wazazi wetu, na wakati wageni waliambiwa wasimame, hakuna siku tutasimama kwa sababu sisi sio wageni. Tumekuja na dada yangu Adekei, na hii kanisa ni wazazi wetu kwa sababu tulizaliwa na hii kanisa na tukalewa, halafu wakaona tumekuwa wakwenda kufanya boma zingine, tukaenda Ororera, na tunafurahia sana kwa sababu ulinzi wa hii kanisa umetupeleka mbali, na Mungu amekuwa pamoja nasi, na tunaendelea kumsifu na tunaendelea kuombea hii kanisa iendelee kupanuka. Tunapokuja tunaona vile mko wengi, tunasikia watu wengi bado wanakuja wanasema watajiunga na hii kanisa. Tunashukuru Mungu, tunajua ya kwamba Mungu ako pamoja nanyi, na tunaendelea kuona vile Mungu anaendelea kuwapanua na ataendelea zaidi kuwapanua. Bwana asifiwe. Na jambo lingine ni kwamba Jumapili tulipokuwa tunajiandaa tunafanya ibada, Elda Kafura ndio alikuwa anaongoza, na yeye ni elda wa district yangu, na tulikuwa tunaongoza ibada, na nikamwambia ya kwamba Sunday tutakuwako, tutakuja hapa. Akaniambia special upelekee watu wa Kiserian salamu zangu na uambie bado nawapenda. Bwana asifiwe. Mmepokea? Hiyo ni special kutoka Elda Kafura. Nao kanisa ilitupatia salamu tuwaletee, mmesipokea? Bwana abariki sana. Tumefurahi na tunashukuru Mungu. Na wakati huu ambao tumeona kuna shughuli nyingi, tutaenda kusikia neno la Bwana. Na kama tulivyosomewa, najua ya kwamba hii kanisa ni kanisa ambao liko katika center, na hata katika kanisa letu ambao liko kando, tumeweka juhudi kubwa ya kuongea Kiswahili ili tufute watu wengi katika kanisa, kwa sababu nimesikia wengi ambao wamekuja kwa hii kanisa, wengine sio wa Kikuyu na wengine hata sio ni wa kabila tofauti, si ndio? Na sisi pia, hata sisi sio wa kabila yao, sisi ni wa kabila tofauti.
Lakini sisi sote ni wa kabila ya Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vyema kunena lugha ambayo tutasikia wote. Hata nimesikia kucheka wakati watoto waliongea hapa wakisema imani ya Bwana, wakasema watanena na Kikuyu. Nikasikia kucheka, nikasema kweli tunajipenda. Hata watoto tumewafundisha na hawa watoto mumejenga shule pale na mnataka ijae na mnataka ikuje kabla zote, na watoto wanasema tuseme imani ya Bwana na nini. Na sasa nikasema kweli tuendelee kufunza watoto wetu ya kwamba tunafuta watu wote kwa ufalme wa Bwana, ili sisi sote tukashiriki na tukawa jamii moja katika Yesu. Bwana asifiwe. Na tunapoingia kwa neno, nimefurahi hata kuwa na mwaliko wa Yesu kuja mahali hapa, kwa sababu kama sio kujuana na Mungu singepata hii nafasi. Lakini ninafurahi kwa sababu aliniita na akaniambia ya kwamba nimfuate, na ninafurahi kwa sababu kujuana na Mungu kumenifanya nijue mambo mengi na nitembee mbali, kwa sababu hata kupata kibali cha kuja mahali hapa ni Mungu tu, kuja kumtetea na kusema anaokoa na kusema ya kwamba ufalme wa Mungu unakaribia. Kwa hivyo tengenezeni njia zenu, tengeneza njia yangu, ili anapokuja tuende na yeye. Bwana asifiwe. Neno la Bwana tumeisoma katika Yeremia 33 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Na tuliposikia, yani neno ambalo liko hapo linasema, niiteni nitamuitika na niwaonyeshe mambo makubwa na magumu. Bwana asifiwe. Yeremia alipokuwa akiandika hili neno alikuwa amefungwa gerezani. Ujumbe huu ulipokuwa ukimnenea, alikuwa ameingia katika pahali ya kufungwa, na alikuwa amefungiwa ile nyumba ya ndani. Na sababu yake ya kufungwa ilikuwa ya kwamba alinena kuhusu Mfalme Sedekia. Akatoa habari ya kwamba Mungu amesema ya kwamba Sedekia atashikwa mateka na atolewe Yerusalemu apelekwe Babylon, na atakaa huko miaka kitabu, atakaa mpaka Mungu atakavyotaka. Na alipotoa hiyo ujumbe, Sedekia ndiye alikuwa mfalme wakati huo. Akakasirika sana kwa sababu wale manabii wa uongo walikuwa wamemshuhudia ya kwamba atakaa Yerusalemu haitashikwa mateka, Yerusalemu haitabomolewa. Mambo mengi ya uongo ilitangazwa. Na wakati huu mtumishi wa Mungu alipotangaza ujumbe wake kulingana na vile Mungu alimwambia, akasikia ya kwamba haimfai. Yeremia akashikwa akawekwa gerezani. Na wakati ule alikuwa anateseka, na wakati huo anagojea kuona prophecy yake ikiendelea kufikia, ndipo Mungu alimnenea akanena ujumbe huu akasema, niite nitakuitika. Kwa sababu akiwa huko ndani alikuwa hana tumaini. Aliona ya kwamba atakufia huko, aliona ya kwamba hakuna mtu wa kumsaidia. Na sijui kwa nini tunasahau na mambo ya kwamba Yeremia ni mmoja wale waliitwa na Mungu, akaitwa akaambiwa, hata kama kabla hujazaliwa nilikujua, na hata wakati hukuwa umetangazwa kuzaliwa nilikujua, na nikajua utakuwa nini na utakuja kufanya nini. Na wakati huo Yeremia alikuwaga akinegotiate na Mungu. Sasa umefika tena ni wakati ambao tena anaona ya kwamba ni kama hana msaada. Na wakati huu Mungu alipomuita akamwambia muite, atamuonyesha mambo makuu. Na alipomlilia Bwana, Bwana alimtumania. Bwana asifiwe. Ni ujumbe wa mwaka huu, wa mwezi huu wa pili, ya kwamba Mungu anataka tumuite. Ninajua ya kwamba tumesumbuka, tumepitia changamoto nyingi, tumeona mambo mingi ya kutuogofya, tumekuwa tukililia watu, tumekuwa tukililia msaada kutoka kwa serikali. Tumekuwa tukihangaika hapa na pale, na tunasahau ya kwamba tumeamini Mungu. Mungu anataka tumuite siku ya leo. Na anapoachilia huu ujumbe, inapasa kuendelea kutoka sasa.
Kwa sababu Mungu analeta ujumbe wake kulingana na vile anaona watu wanateseka, au kulingana na wakati na nyakati zile analeta ujumbe wake. Na wakati huu katika nchi yetu umekuwa ni wakati mgumu, na watu ni kuhangaika na kulia, biashara zimeenda chini, watoto hawajarudi shule, wengine nasikia nimeona kwa runinga wengine wanachangisha pesa kwa mtandao, watoto wamepita, hawana school fees, msaada wa serikali haupatikani, msaada wa NGO haupatikani, msaada wa wazazi hawana. Na asante kwa Mungu kwa wale wamepeleka watoto, kwa sababu Mungu amewawezesha, na wale hata hawajapeleka Mungu ako pamoja nanyi, na tutamuita na ametuambia tumuite ili atuonyeshe mambo mengine na magumu, kwa sababu juhudi zetu haziwezi. Tumetafuta na tujaona, na Mungu anapotuambia tumuite, inapasa tumuite kwa sauti, na tunapoambiwa tumuite, inapasa tusikie sauti ambayo inatunenea, kwa sababu tunapoitwa ni lazima tusikie anayetuita na tunyenyekee ili tusikie ujumbe anatuambia tumuite. Nilipokuwa nafikiria ujumbe huu, nilifikiria vile Mungu aliita Abrahamu, akamwambia toka kwa watu wenyu nikupeleke nikuonyeshe mambo mengine na nikakubariki bali na ukoo wenyu. Na Ibrahimu akatoka na hakunena jambo, akaenda akatembea na Mungu na akawa na ahadi ambao alimwahidi ya kwamba atabariki familia ya uzao wake. Na hata wakati huo Ibrahimu hakuwa na mtoto, lakini alitoka na hakuangalia nyuma. Nikaona ya kwamba aliita Musa, akamwambia Musa, kuja, nimesikia kilio cha Wamisri na ninataka kukutuma huko ili uende ukawaokoe. Akamtuma ili aende akawa msaada kwa Wamisri. Na hata kama ilikuwa wakati mgumu kwa Musa, bado alienda na akatenda hilo jambo. Nikaona akaita Samueli. Alipokuwa mtoto mdogo, alipokuwa anafundishwa na Eli, alikuwa hajasikia sauti ya Bwana, lakini akasikia sauti, na alipochunguza akiita, akiambia Eli, alijua ya kwamba ni sauti ya Bwana, na akaenda akawa mtumishi wa Bwana. Na ninapo hii mambo, nikaona ya kwamba Mungu ametuita na ameona ya kwamba tumeremewa. Ametuita kwa wokovu, tumekataa. Ametuita kwa kazi yake, kama vile mtumishi wa Mungu Elda amesema hapa ya kwamba kazi ya Christian education inahitaji watu. Na ninapojiuliza ya kwamba ni kitu gani ambao kinafanya kikundi kama hicho kikose watu, na kanisa imejaa, na kanisa iko na watu wachanga, iko na watu wanaweza kuwa wako na nguvu ya kufanyia Mungu kazi, na bado wanakaa chini. Unajua kuna siku itafika, alafu utakuwa ukiangalia unasema, kama ningejua wakati nilikuwa msichana, wakati nilikuwa kijana, wakati nilikuwa na nguvu, ningefanya kazi ya Mungu. Na mimi ndio ninasemanga hata nikiwa mzee, nitafanya kazi ya Mungu mpaka Yesu arudi, kwa sababu ninafanya kazi yangu. Na nikifikiria kwenda soko, haijalishi kama kunanyesha au kunafanya nini, naenda kwa shamba, nakamua. Kazi zangu hazina mpaka na ninazifanya zote, na hakuna sababu, sisimamishi sababu ya kusema sasa sitafanya kazi. Kwa nini kazi ya Mungu inakuwa iko na, yani iko na kusitasita? Ukiitwa ufanye kazi ya Mungu unasema sio mimi. Ninajua ya kwamba hatujaenda mbali sana tangu tuanze mwaka wa kanisa, na wengi walichaguliwa, na wengi wakaanza kusema mimi nilisema nisichaguliwe. Wengine wakasema mimi hata sijui wanichagua kwa nini. Wengine wakasema wacha wanichague, ndio wanajua ni nini vile watafanya. Kwa sababu sasa ni kukataa, ni kukataa. Na sasa Mungu anakuita. Hakuna sauti ingine utasikia ya kukuita katika ufalme wa Mungu. Hizo sauti unasikia zikikuchagua, zikikuita, sio sauti za hawa watu, kwa sababu hakuna siku utaona Mungu akikuja akwambie kuja, lakini atatumia watumishi wake, atatumia wale ambao mko na hawa. Kwa sababu kama wewe unaona yule mtu ambaye mnaongea na yeye na unakataa kusikia ujumbe wake, Mungu anauliza ya kwamba mimi utakiniona na vile hata Waisraeli waliambia Musa, hebu ambia huyo Mungu akuje atunenee sisi tumuone. Mnajua vile ilifanyika. Aliwaambia jisafisheni na muje katika siku tatu, muje katika mlima. Na wakati tu hata Mungu hakunena na hawa, walianza kusikia mgurumo wa nini inaitwa nini? Nini inaitwa yani siitagwo ate? Heni Thanda. Oh, very good. Mnaijua hiyo, walisikia makiona heni, makigua marurume, makiona kirima ndogo, makiona, makiuga aca tiga, wacha tu unenage na yeye uje wakatetemeka, wakaona milima inatetemeka. Sasa unasema sio Mungu amekuita ni nani? Unasema sio Mungu amekuitia kazi yake ni nani? Hii kazi sio ya mtu, hii kazi sio ya mshahara, hii kazi sio ya kujionyesha, ni kazi ya kujitolea ili ufuate Mungu, ufanye kazi yake, atakulipa mbinguni. Mshahara uko mbinguni. Kwa hivyo kama unataka uone kazi ambayo iko na mshahara, sio kwa kanisa, sio kwa utumishi wa Mungu. Fanya kazi ya Mungu wakati uko na nguvu, wakati unaweza mtetea na ukiwa na nguvu, wakati unaweza tumwa ukakimbia, wakati unaweza kufanya kazi bila kuchoka, wakati unaweza panda mlima na kurudi ukiwa ukifanya kazi ya Mungu, ukigojea kulipwa mbinguni. Tondu kiheo niki? Ni muoyo. Murute wĩra wa Ngai ihinda rĩrĩ mũngĩhota, tondu mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ wĩra. Bwana asifiwe. Unaona watu, ninaona wakati huu ambao watu walikuwa wananungunika, wanasema ya kwamba guild imekataa watu wafungwe vitambaa, na wanasema ati wameweka mipaka miaka nini, lakini tulipoita Mungu si amewafungulia. Lakini unajiuliza ni kwa nini wanalalamika? Na ujana wao waliutumia huko wakifanya kazi zao, wakifanya kazi za dunia. Wakati wamezeeka ndio wanataka kuja na wakikongwe hivi waje wafanyie Mungu kazi wakati nguvu zimeisha. Bwana asifiwe. Sisemi ni vibaya, acha wakuje, kwa sababu ufalme wa Mungu ni wa kila mtu. Lakini jiulize, hata wewe ukiwa nyumbani kwako unataka mfanyikazi, uletewe mzee, unamuuliza mzee, wewe unataka kazi, kwani huna boma? Si unamuuliza maswali? Anakwambia niko na boma lakini ni shida. Na utaweza kazi? Kama wewe unauliza mtu maswali kama hiyo na ni kazi ya nyumbani na kazi ya Mungu, unakuja wakati umemaliza miaka, unakuja wakati umezeeka, na wakati uliitwa ukiwa kijana umekataa. Unasema sio wewe, unasema hata wananichagua bila kuniambia, unasema hata mimi naendaga kazi, hata mimi sikuagi huko, hata mimi sionekani. Na wakati unataka huduma za Mungu, ukigojeka au kwako kuwe na jambo, kukose mtu unaanza kusema, unaona ubaguzi. Hawa watu wasa waligojeka hawakuja kuniangalia, nilipata hii hawakuja. Lakini huu Mungu unataka aje akuangalie, kwa sababu si hawa wanakuja kukuangalia, ni Mungu unaita ndio unamwambia akuje kwako ndio aje akuponye. Na saa naye Mungu anakuuliza, na wewe unaniita, unakuanga wapi? Kwa sababu kwa kazi yangu nakujaga nakuta hakuna watu, na sasa unaniambia nikuje. Sasa wakati huu Mungu amesema si yeye, si wewe utamuita, si yeye atakuita, anataka umuite. Amekuita, ametosheka. Amekuita, amefanya nini? Ametosheka, kwa sababu umeitwa kwa kazi ya Bwana, umeregea. Umeitwa kwa huduma, umeregea. Elders wamechoka, wanafanya kazi wanashindwa. Imagine kikundi kizima akina official, ni cha official. Na unaona vijana wako hapa. Hata wazee kujeni kwa kazi, tafadhali. Juhudi zetu haziwezi. Tukiwa na mambo ndio tunajuaga ya kwamba sisi hatuna nguvu. Na ndio tunalilia Mungu.
Tunamwambia Mungu tusikie. Na ndio tunaambia Mungu atusamehee dhambi zetu. Tumekuwa watu wa kukataa, yani turemete tukarema Ngai. Rĩu Mwathani aratwĩra atĩ ũkai njĩtai nĩngũmwĩtĩka. Na ninajiuliza sasa, kama Mungu amekuita na umekataa, na wewe ukimuita atakuja? Atakuja kweli? Lakini Mungu ni wa huruma nyingi, atakuja. Na ninapojiuliza, ninapofikiria habari ya huo ujumbe, ninaona ya kwamba Mungu anataka tumkaribie. Mungu anataka kutuonyesha mambo mengine. Hizo shida tuko nazo, tuite Mungu. Hizo pesa zimekosa, tuite Mungu. Kwa sababu ako na mambo anataka kutuonyesha na ni magumu. Kwa hivyo hata ujumbe unatuambia mambo ni magumu, ni magumu yale atatuonyesha. Kwa hivyo kama wewe hujajiandaa kuonyeshwa mambo na ni mambo magumu, uombe Mungu. Kwa sababu dunia ni kugumu kushinda. Hata nyumbani ni kugumu. Pahali yote biashara zimerudi chini. Fedha zimekosa, ushuru utalipa. Sijui mambo imeenda namna gani. Ndio Mungu anasema niiteni nitawaitika. Hata kama uko katika hali Yeremia aliyokuwa ya kuwa ya kwamba alikuwa gerezani na alikuwa ameona ya kwamba hana msaada, lakini Mungu alimkumbuka akamwambia niite nikuonyeshe. Na tunaposikia neno la Mungu, Yesu alituambia katika Mathayo 7:7, ombeni nitawajibu. Mungu anatuambia tumuite atuonyeshe mambo. Yesu anatuambia ombeni nitawaitika, tafuteni mtaona. Na tufanye nini? Anasema ya kwamba anasema, unajua saa ingine unapotelewa. Ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Bwana asifiwe. Yesu anasema pia hivyo. Wakati huu wa Yeremia, Mungu alikuwa anaita Yeremia, wakati wa Yesu haukuwa umefika. Lakini wakati huu Mungu anataka umuite na hakuji peke yake. Wanakuja na Yesu. Yesu amebisha, amekaa mlangoni anabisha. Anagojea ufungue. Wanakuja na Roho Mtakatifu, msaada wako, advocate wako. Kwa hivyo sasa, na hiyo unaona hiyo msafara wa ufalme wa mbinguni unakuja kwako kwa sababu umeitana. Si unaita Mungu? Na si Mungu na Yesu na Roho Mtakatifu wako pamoja na malaika. Si ukuu wa Mungu utakuja kwako? Bwana asifiwe. Na ninajiuliza ya kwamba kama umechoka na kuita district, hata maombi hutaki, unasema uko na shughuli, unasema ya kwamba nyumba yangu ni kidogo, mimi sijajipanga, kazi ni nyingi, wabie nitawaambia, wabie mimi sina nafasi, nyumba yangu haina, sina chakula, sina sijui nini, mambo yote umeleta pingamizi za kila aina. Sasa Yesu anataka kuja, na Yesu anasema nimesimama kwa mlango, na anasema niombeni, ombeni. Mungu anasema mumuite, Yesu naye anasema ombeni, na anasema nimekaa kwa mlango, ninabisha, ukifungua niingie. Siku ya leo ni juu yako ujue kama utaita Mungu akuonyeshe mambo makuu yale ambayo huyajui, akuonyeshe mambo ambayo ni magumu, lakini mkiwa na Yesu utashinda katika jina la Yesu. Usiogope, kwa sababu Yesu alisema leteni mizigo yote ambayo mmebeba kwangu na mimi nitawapumzisha. Kwa hivyo wacha kukaa na mzigo wa kujihurumia, wacha kukaa na mzigo wa kujisikia ati ya kwamba wewe umeachiliwa, mzigo wa watoto kukosa school fees, biashara kurudi nyuma, changamoto zote ambayo unapitia. Mungu anasema umuite. Na unaposikia Mungu akitumana aitwe, amejua ya kwamba tumeremewa, tunajihurumia bure. Bwana asifiwe. Siku ya leo ni ya kuita Mungu atuonyeshe mambo makuu.
Na katika Zaburi 50 mlango wa 15 inasema, niombe wakati wa shida, na mimi nitakusaidia na wewe unipe sifa. Bwana asifiwe. Ni wakati wa kuita Mungu katika kila hali, ili anapokusaidia sifa na shukurani umrudie, msimrudie. Bwana asifiwe. Hakuna mtu anaweza kukusaidia, hata serikali haiwezi, hata kanisa haiwezi. Kanisa imejaribu, hata imeshindwa hata naye, lakini haijashindwa kwa sababu ujumbe wa Bwana bado unapitia katika kanisa. Ukiwaita mlete shughuli zenyu katika kwa Mungu ili awashughulikie. Bwana asifiwe. Siku ya leo nina furaha ya kwamba huu ujumbe wakati nilipousikia ukinena ndani yangu, wakati niliambiwa nitakuja kuhubiri mahali hapa, huu ujumbe ulikuwa umekuja na nguvu sana katika roho yangu, na tukawa kwa wiki moja tukiomba na hiyo neno ya kwamba tuite Mungu ili atuonyeshe, kwa sababu tuliona kushindwa, tukaona giza, tukaona mambo haiendi vizuri, vijana wamekunywa pombe sana, bado wanaenda wakikataa kazi. Tunaona ya kwamba wazee wanaendelea kuneglect their responsibility. Tukaona ya kwamba hakuna pahali tutaenda kostini kuwastaki. Lakini hii neno likaja likatuambia niiteni. Mungu akatuambia niiteni, nitawaitika na nitawaonyesha mambo makubwa na magumu. Bwana asifiwe. Na tukaomba na hilo neno, na wamama wengine tunaombaga na hawa, na tukaendelea kuomba. Na wakati niliposikia kuja hapa, Mungu akaninenea, enda na huo ujumbe, uambie watu wa Kiserian waniite, nitawaitika na nitaonyesha mambo makubwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo neno la siku ya leo, na katika neno, somo la pili na Filipi 4, hebu niandikie wewe wa taarifa wa Inooro S Kiserian. Andika hilo Philippians 4 na uandike na Kiswahili. Bwana asifiwe. Inasema ya kwamba, na ndio theme ya hii ibada, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kusali, kuomba pamoja na kushukuru, haja zenyu zijulikane na Mungu. Bwana asifiwe. Ati haja zenyu zijulikane na nani? Wacha kujulisha haja zenyu kwa watu wengine. Wacha kusijulisha serikali. Wacha kusijulisha watu. Kazi ni kuomba na kukesha na kushukuru. Haja zenyu zijulikane na Mungu. Juhudi zenyu haziwezi. Ona kwĩrutanĩria kwanyu gũtingĩhota. Ũrathiĩ ũkaruta ũkona ũkwamĩte o harĩa, ũkageria ũkona rũciũ no ta ũmũthĩ. Mungu anataka tuache kujisumbua. Msijisumbue na neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Kwa kusali, you turn your worries into prayers. Mugeuze hizo shida zenyu siwe maombi, na siwe maombi kwa kuomba pamoja na kushukuru, kwa sababu Mungu amesema kwa kila jambo ambao ni zuri au ni baya tushukuru, kwa sababu linafanyika kwa wema kwa wale wanaamini. Bwana asifiwe. Haja zetu zijulikane na Mungu. Bwana asifiwe. Ni wakati wa haja zetu kujulikana na Mungu. Tumejulisha watu, hatujapata jawabu. Tumejulisha serikali, hatujapata jawabu. Tumejulisha magavana, tumeitana hata hii barabara, haja zetu zijulikane na Mungu. Tuite Mungu juu ya hii barabara, kwa sababu tumeita wakubwa hawakuji, hawashughuliki, lakini haja zetu zijulikane na nani? Na Mungu, kwa kushukuru na kuomba. Bwana asifiwe. Haja za nyumba zetu zijulikane na nani? Na Mungu, kwa kuomba na kushukuru. Bwana asifiwe. Haja za watoto wetu zijulikane na Mungu. Haja zote, hata sawa vile tumefundishwa hiyo EGB inaitwa nini? Hizo tujulishe nani? Kwa sababu hatuwezi, juhudi zetu haziwezi. Watoto wameenda shule, watoto wameenda college, wewe umebaki. Unasikia wanakwambia, unaongeleshwa Kiingereza hujui. Wanakwambia hata wanaongea hapo, wanasema huyu msichana ni wa dada ule mnasoma kanisa naye, amekuja kufanya nini? Amekuja, unajua kuna ile homework inaitwa EGB. Unasema oh, simuende mfanyie pale kwa sababu hapa kuna kelele. Kwa sababu juhudi zetu haziwezi. Sisi hatuwezi, na tumekuwa wakulemewa na unaona vile tunachezewa na ulimwengu, kwa sababu wakati kama huu mnaona mambo imeenda nini online, si ndio? Si mnasikia kuna watu wanaitwa analog kama sisi wazee. Hawa wametusoma wakaona hakuna kitu tunashika, na wakajua ya kwamba hata wakifanya mambo tukiwa hapo bado hatushiki. Tunawauliza ati nasema nini? Ati inasemekana nini? We maadhi, nitakwambia baadaye. Baadaye baadaye mambo inaendelea na inaendelea kuwa baya. Katika kila neno, kwa kusali, kuomba pamoja na kushukuru, haja zetu tujulishe Bwana. Nao amani ya Bwana ipitao akili zote itaendelea kukaa nasi na kuishi pamoja nasi na watoto wetu na nchi yetu milele na milele. Bwana asifiwe. Ni ujumbe ambao Mungu ameniambia niwaletee, na mnapousikia hata mimi ananiongelesha. Ni kwa sababu kwa kila hali tunahitaji Mungu kwa kusali na kushukuru, na haja zetu kusijulisha Bwana. Bwana abariki sana watu wa Kiserian, na muendelee kuita Bwana, muendelee kuomba, kwa sababu Yesu anasema tuombe, na tuendelee kujulisha haja zetu kwake kwa kushukuru na kuomba, haja zetu zijulikane na yeye. Bwana asifiwe na abariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu ya neno lako. Ni asanti Mungu wetu kwa sababu umetunenea. Umetuambia tukuite ili utuonyeshe mambo makubwa na magumu. Umetuambia Baba tukujulishe haja zetu kwa kuomba na kushukuru. Haja zetu zijulikane na wewe. Tuwakuashia haja zetu zote katika jina la Yesu Kristo. Endelea kutuinua Baba, endelea kuwa msaada wetu wa karibu, endelea kuwa msaada wa watoto wetu, hata msaada wa nchi yetu. Tunapokuja mbele zako Mungu, tunaomba uendelee kutuonekania kwa kila hali na kwa kila jambo, na sifa na utukufu zitakuwa ni zako. Ni asanti Mungu wetu, wacha neno lako liendelee kunena ndani yetu, liendelee kufanya makuu katika maisha yetu, nayo sifa na utukufu siwe ni zako katika jina la Yesu. Amen. Bwana awabariki.